Naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.
Harmonize yuko juu kuliko Mondi. Kwisha.
Toa mifano, usipende kuongea bila sababu. Nipe fact. Toa namba. Kwa kigezo gani Konde Boy ya juu kuliko Diamond? Na mziki gani? Namba namba ngapi unajua? Mpaka sasa hivi kashafikisha bilioni kwenye viewers.
Bilioni nini?
Namba zile namba kafikisha bilioni.
Hey.
Kwa sababu Konde Boy ana nyimbo nyingi kuliko Diamond, unajua hilo. Japokuwa Diamond kaanza kuimba nyimbo, Konde Boy ana nyimbo nyingi kumshinda Diamond, ila kwa viewers Diamond ana wengi.
Ah, kwanza ngoja. Eh bana, kwanza ushazungumza kwamba Konde Boy, Ngoja subiri.
Kwa fact.
Konde Boy na Konde Boy na
Kwanza Diamond kuimba nyimbo, ila Konde Boy ana nyimbo nyingi kwa sababu kila mtu.
Kwa nini awe na nyimbo nyingi?
Asia siku atoa nyimbo. Kwani Alikiba Diamond, Alikiba sio kaza muziki, lakini Diamond ana nyimbo nyingi kuliko Alikiba.
Hiyo si mimi sikubaliani nayo, sikubaliani nayo. Konde Boy kwanza umekubali, subiri kwanza. Kwanza umekubali kati ya Harmonize na Diamond, Diamond ana nyimbo nyingi kuliko nani?
Harmonize ana nyimbo nyingi kuliko Diamond, kuliko hata Alikiba.
Kwa nini awe na nyimbo nyingi?
Kila siku atoa nyimbo.
Eh?
Kila siku atoa nyimbo, kila siku Atoa nyimbo.
atoa nyimbo. Kwa maana hiyo sasa mziki yule bwana hana.
Ah, kwa viewers.
Ah! Kwa maana hiyo mziki yule bwana hana.
Harmonize mpaka leo kwa Ngwaru ndio ina viewers karibia milioni 90 aloshikia na Diamond, na hatufikia tena ile nyimbo. Kaimba kwa Ngwaru na Diamond na viewers milioni 90 mpaka leo. Zile nyimbo zote toka kwa Diamond hakuna afikisha viewers milioni 40 50, hakuna. Zaidi ya kwa Ngwaru aloshikia na Diamond. Ina maana Diamond ndio nyota yake ilikuwa juu.
Kwa hiyo Harmonize tangu atoke Wasafi hajawahi kupiga views wengi.
Milioni 40 hajawahi kufika. Kwa Ngwaru peke yake na viewers milioni 90 mpaka leo. Una kwa sababu kashikiana Big Lion. Watu walikuwa wanaangalia jina Diamond kama unavyoona Enjoy ya Jux. Enjoy kwa sababu Diamond kashikiana, Enjoy imekuwa kubwa Tanzania. Kwa hiyo Harmonize hana sifa za kuwa namba moja. Hana sifa.
Namba moja.
Sifa gani? Toka atoke Wasafi hata milioni 40 hajafikisha viewers. Anatoa nyimbo nyingi kila siku, atoa hii mara atoa hii. Hii haijaisha akatoa nyingine. Anakuwa kama vile msanii mchanga.
Yeye anafuatilia mitandao.
Huyu jamaa.
Huyu jamaa. Unaona bwana? Sisi tunaangalia uhalisia bwana. Umeelewa sijui? Okay. Mitandao na uhalisia vitu kimoja. Hata wewe unaweza ukawa na mtandao wako ukasema bwana mimi hapa iko hivi bwana. Harmonize bwana Harmonize ana viwazi 400. Diamond ana viwazi 600 bwana. Hata mimi hapa naweza nikawa na mtandao wangu nikasema hivyo. Kwa hiyo huyu ana mitandao yake ya ovyo. Angalia uhalisia.
Huko anako chungulia chungulia huko.
Huko anakuchungulia chungulia, sio anaangalia katika mtandao labda pengine wa Diamond labda. Unaona bwana? Anaweza akamtrend akamwambia bwana umeona ngoma hiyo? Umeona bwana? Lakini tunavyojua sisi tunaangalia uhalisia bwana. Sisi tunachotaka huko kote tunakobishana huko. Sisi huko hatupataki, sisi tunataka mziki. Sio umeelewa sijui? Hapa yani mimi nachobishana mimi kila siku ni mziki. Diamond mziki sasa hivi umekwisha. Hana mziki.
Okay.
Sasa kama viwazi hivyo unavyosema wewe za mavazi za kwenda kuvaa mitindo ile kama anaonyesha cheni ile sawa. Anaweza akawa na viwazi wengi. Au sio bwana? Lakini sio kwenye mziki. Kwenye mziki mimi sioni viwazi.
Diamond nyimbo zake na zaidi ya nyimbo 4 ambazo zimegonga milioni 70 kwenda juu. Ndio maana mimi nampa fact huyu kwamba Harmonize bado mtoto mdogo. Atakuwa atulie, labda arudi tena kwa Diamond ili nyimbo amboost ziwe juu. Kwa sababu toka atoke kwa Diamond je kufikisha viewers milioni 40. Diamond mwenzake ana nyimbo 4 au 5. Kaimba zimefika milioni 70 kwenda juu. Kwa hiyo hana vigezo huyu ataongea nini? Labda mpambe tu Konde Boy, lakini uwezo wake bado mdogo.
Kwa hiyo nguvu ama upepo wa Harmonize ni Diamond.
Kwa Diamond. Kwa Diamond, sio umeona hata enjoy ya juzi imekuwa juu kwa sababu ya Diamond. Kila mtu ana enjoy dunia nzima, watu wana enjoy tu. Sio kwamba Jux ana uwezo sana, ni kwa sababu kamshikisha Diamond. Kwa hiyo Konde Boy tunabaki pale pale. Ukitoa kwa Ngwaru, hana nyimbo nyingine yote ataimba, hana nyimbo yote kufikisha viewers wengi. Anatakiwa arudi kwa Diamond, afanye featuring tena wambusi basi rudi. Kwa sababu mashabiki Tanzania asilimia 80 wa Diamond, asilimia 20 ndio nagawana kwa Konde Boy, unakuta kama Mzaramo, unakuta wengine si kwa Mario, lakini 80 wote tunampenda Diamond.
Wakati anasema kwamba bwana mimi sasa hivi mziki basi.
Diamond huyo.
Diamond huyo alisemea wapi? Na tuliona wapi? Sikuwa na mitandao. Au sio bwana? Na wakati anasema wewe, wakati anasema kwamba bwana mimi nina viwazi wengi, tuliangalia wapi? Sikuwa na mitandao. Au sio bwana? Kwa hiyo unakubaliana na mitandao au ukubaliani nayo mitandao?
Ah, Diamond, ngoja kwanza tuli kwenye mada, usitaki kutoa kwenye reli. Kwanza Diamond akusema basi. Alisemaje? Nataka nibadilishe kwanza media yake, aitangaze media. Alafu anarudi kwenye muziki. Mwezi wa 7 Anarudi kwenye mziki. Na kweli alisimama akafanya mambo yake kwenye media akamaliza, kaja kwenye mziki mwezi wa 7 mpaka mwezi wa kwanza. Akishamaliza mpaka mwezi wa kwanza anarudi tena kwenye media yake. Yaani anaenda mziki kutokana na kipindi. Sasa hivi katoa nyimbo kachangamsha.
Sawa. Diamond anasema kwamba ngoma zake za mapiano zinaenda mbali kweli kweli, lakini ngoma za mapiano za hawa wasanii wengine hawa zinaishia hapa hapa nyumbani. Hii imekaaje kwako na umetafakari kitu gani?
Inaenda juu kwa sababu Diamond ni msanii mkubwa nimekuambia.
Ana mapiano zipi?
Diamond kinachomng'alisha ni nyota yake na ukubwa wake. Yaani aimbe nyimbo ya aina yoyote lazima itakuwa juu. Nimekupa mfano Enjoy ya Jux. Jux kaimba sana kuliko Diamond. Ila watu tumemfuata sana Diamond ndio maana ngoma imekuwa juu. Kwa hiyo hata mapiano anatoa nani Mario. Mario anaimba vizuri lakini hawezi kumzidi viewers Diamond kwa sababu Diamond ni msanii namba 1 East Africa. Kwa Afrika ukiangalia kwa Afrika labda namba 2 au namba 3. Kwa hiyo lazima zitakuwa juu ngoma.
Mara useme namba 1, mara namba 2, mara namba 3.
Ila huyu ni chuki yake, ampendi Diamond, ila anampenda sana Konde Boy toka miaka hiyo.
Kwa
Kwa sababu anaimba nyimbo ambazo zinamgusa yule. Yule Konde Boy alikuwa akiimba nyimbo zinamgusa yule bwana. Basi ndo katokea kumpenda.
jamaa anasema kwamba Harmonize namba 1 kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Wewe unazungumziaje Harmonize namba 1 ama namba 2 ama namba 4 kabisa?
Harmonize kwa Tanzania namba 3.
Kwa Harmonize kwa kibongo bongo namba 3.
Namba 3 ukimtoa Diamond anakuja Vanny Boy, ndio anakuja Harmonize. Kwa namba tunatoa fact, hatuongei uobishi. Tunaangalia viewers, tunaangalia hela kaingizaje, tunaangalia vitu vingi, hauwezi kuongea ongea ovyo. Ni kama Simba Sports na Yanga, Yanga yachukua bingwa mara nyingi. Kwa hiyo lazima anavyoitwa mabingwa kihistoria, hatuwezi kutaja kwa mimi Simba, tutabishana, lakini ukweli ndio huo. Kwa hiyo tunakuja kwa fact, hatuongei ili mradi tubishane.
Kwa Harmonize namba 3.
Konde Boy namba 3. Ukimtoa Diamond akuja Vanny Boy, anakuja Konde Boy.
Namba 3 Harmonize.
Namba 3. Bila ubishi namba 3.
Namba 2 yani hiyo haipingwi.
Hiyo haipingwi kwa fact.
Kwa hiyo Rayvanny namba 2 pale.
Namba 2. Kwa sababu Konde Boy kuna vitu hajamfikia Vanny Boy.
Anavimba pale. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo Harmonize hajamfikia Rayvanny.
Hajafikia.
Labda vitu gani hivyo?
Vitu vingi. Vanny Boy ana nyimbo moja tu kaenda kuchukua milioni 200 nje. Ambapo Konde Boy hawezi kufikia vile vitu. Kaenda kuimba na Maluma alikufanya remix tu kidogo. Alipata zaidi ya milioni 200 japo na ukiangalia kwenye YouTube alishauza sana.
Rayvanny.
Yaani ana vitu vingi tunaweza tukaongea hapa mpaka kesho ambapo Konde Boy hawezi kumfikia yule.
Konde Boy huko hajafika.
Hajafikia hata kidogo leo bwana mdogo.
Kwa kunyoosha swali maana yake sasa kwamba Rayvanny amemzidi Harmonize kimziki.
Amemzidi mara 10. Amemzidi kwa vitu vingi sana.
Rayvanny kamzidi Harmonize kimziki?
Amemzidi kila kitu kwa sababu hata kwa pale Rayvanny alikuwa mtunzi wa watu wote, ndio alikuwa mtunzi pale.
Ngoja kwanza niongee na mshikaji. Bwana, hebu sogea kidogo hapa. Ni kweli kwamba Rayvanny amemzidi Harmonize kimziki?
Yule mtoto mdogo tu. Mpaka Diamond mwenyewe mtoto mdogo. Mpaka Diamond mwenyewe sasa hivi. Yaani huyu anataka kuleta ubishani tu usiokuwa na maana.
Huyu jambalaga huyu.
Huyu jambalaga anataka kuleta ubishani usiokuwa na maana. Wewe Rayvanny wa juzi yule, eh? Useme kwamba yule wewe unataka kuniambia Rayvanny anaweza kumtungia Harmonize nani mziki? Kwa akili yako wewe.
Anamtungia kwa simtungie. Vanny Boy ni mtunzi yule.
Kwa akili yako wewe.
Vanny Boy ni mtunzi mkubwa sana. Tanzania huyu hajui. Tanzania kuna baadhi ya wasanii wachache ambao ni watunzi, kwa mfano Barnaba mtunzi hakuna anayemfikia. Mbosso Khan ni mtunzi, Vanny Boy ni mtunzi, hawa Diamond na Harmonize utunzi hawezi kufikia wale bwana.
Yao, naitwa Kala Jeremiah na hii ni PTV Tanzania.